Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Usimwache hata kwa utani utani, usimwache hata kwa utani utani. Yeah, naitwa Lulu Diva, Diva Divana, the sexy lady. Mtaani kwetu ananitaga Savage ukijisikia lakini. Kiukweli toka nimetoa nyimbo yangu ya mwisho, kwa sababu nyimbo yangu ya mwisho sio utamu, ni Give It To Me. Imeleta mafanikio kwangu. Ukiangalia I have a fan base now, na fan base yangu watu wengi wananifahamu. Nimekuwa na mashabiki wangu mimi kama mimi without kwamba mpaka nisimame na mtu fulani, na na uwezo wa kufanya show yangu peke yangu. Kwa hiyo pia imeweza kunitambulisha nje ya nchi, Rwanda, South Africa. Kwa hiyo niliweza kufanikiwa kupata tours mbalimbali, niliweza kufanikiwa kwenda nchi tofauti tofauti, niliweza kufanikiwa pia kupata baadhi ya shows. Na ukizungumzia kuhusu masuala ya kwamba mimi kufanya tours za kwenda kufanya show, it's not too much kwa sababu pia huwa naangalia na brand ya kitu ambacho nakifanya before. Because ukiangalia brand ya Lulu Diva ni brand ambayo yani inatengenezwa kwa misingi, yani for formula. Yani nimekuja tu kwenye muziki, lakini nimepata mwamko wa mashabiki, kupata support ya media tofauti tofauti. Kwa hiyo pia natakiwa nijibrand vile, kwa hiyo inategemea, lakini namshukuru Mungu kwa kile ambacho nimekipata mpaka sasa hizi niko katika hatua kubwa zaidi. Rungu la BASATA sijai kukutana nalo. Of course mimi navaa nguo fupi, lakini hata katika uvaaji wangu wa nguo fupi huwa naangalia ni kitu gani navaa, na navaa kutokana na mazingira. Hauwezi ukanikuta kwenye mkutano nimevaa kinguo kifupi. Hauwezi kunikuta sehemu ambayo ni mchana wherever ambayo haihusiani na kuvaa nguo fupi nikavaa na nguo fupi. Ukiniona nimevaa nguo yoyote ujue nimevaa nguo ambayo inaendana na sehemu ambayo nakwenda. Kwa hata nguo fupi, of course napenda kuvaa nguo fupi cause nikivaa nguo fupi napendeza na naona napendeza, lakini sio that much ambayo ikaacha maungo yangu wazi. Mimi sioni kama ni kitu cha ajabu, lakini kwangu ni kitu cha ajabu for this year kwa sababu Fiesta imekuwa inafanyika ni muda mrefu sana. Na ukiangalia mimi ni upcoming artist ambaye nafanya vizuri, na hata ukiangalia show zangu ni show nzuri na hivyo. Ukiniangalia kama mimi ninapoenda kwenye Fiesta, nina madansa sita ambao wale madansa wote sita wanategemea kupata riziki kutokea kwangu, ambapo mimi nitalipwa na Fiesta, nitaenda kuperform, nitalipa hela. Kwa hiyo nimetoa ajira kwa familia sita. Baada ya hapo nina makeup artist. Yule makeup artist nitampa ajira kupitia nini? Kazi ambayo naenda kuifanya Fiesta. Baada ya hapo I have a driver. Kwa hiyo driver naye anapata ajira kutoka kwangu. Kwa hiyo hiki kitendo cha kwamba Fiesta na nadhani na sio kwamba imepunguzwa artist kwa sababu wao wamependa, ni kutokana na muda. Mimi nina mahusiano yangu ambayo yako very serious, lakini sijawahi kuyaweka wazi katika media wala nini. Hicho sijui ni kitu hicho ni kitu kigeni. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivyo kwanza, hata nikienda huko kwenye tours, ninachojua ni kwamba tunaheshimiana, lakini utani unakuwepo. Maybe sometimes when mnavyotaniana vile mkiwa karibu, sometimes huku katika maisha kawaida watu hawajazoea kuwaona mkiwa karibu. Though mkiwa kwenye Fiesta ile ndio inawaleta watu mkawa karibu na kufahamiana. Kwa hiyo labda watu hapo ndo wanashtuka na kufikiria labda wako katika mahusiano. No. Madi ni mtu ambaye anasupport kazi zangu. Anasupport sana, siwezi kukataa. Ni brother ambaye anasupport, anapenda kazi zangu. And though since naanza muziki wangu, ambaye alikuwa ananipa moyo na kunitia nguvu alikuwa Madi pia, katika watu ambao walikuwa wananipa moyo kunitia nguvu. Madi kuna the time ambao nilifika nikakata tamaa, nikasema muziki I can't do that tena, mimi siwezi, ngoja niendelee na maisha yangu mengine, lakini Madi akaniambia no Lulu, you can do this, na nikafanya. Kwa Madi ni mtu ambaye alikuwa anasupport baadhi ya nyimbo zangu, nikirecord nampelekea, namsikilizisha, anasema ni nzuri. Kwa ule ukaribu wangu na Madi watu wakafikiria labda I'm dating with them. No, namjua mpenzi wake, namjua mpenzi wangu, na wote tunaheshimiana.
Heri uniminye kimya kimya, mimi cheza kuita na dinasi. Holiday nije China, mi sina gezo ni za kinali.
Unakuwa mshikaji na mtu ambaye anaendeleza ushikaji. Of course mimi siwezi kila siku nikawa namcheck naye au kila siku akawa ananicheck mimi tu. Kwa kama mimi nimemkaushia naye anakausha, au mimi yeye kanikaushia na mimi nakausha. Kwa Though kwamba akiwa na kazi yake mimi namsupport na mimi nikiwa na kazi yangu ananisupport, that's enough, inatosha. So mpaka tupigiane simu all the time, nei mambo vipi, no, no, no. I think muda wa kufanya collab haujafika, lakini this time nadhani itakuwa umeshafika. Nilikuwa na, unajua nilivyokuwa nimetoa nyimbo yangu ya kwanza kabisa nilifanya collab, kama unakumbuka nilifanya nyimbo yangu na Barnaba ambayo ilikuwa inaitwa Milele. Nilipotoa ile nyimbo watu waliongea maneno mengi sana. Wengi wao walisema kwamba Barnaba amenibeba, sina uwezo wa kuimba. Wengine wakasema kwamba Barnaba ndio kila kitu pale, mimi siwezi kufanya muziki wangu peke yangu, nikasimama. Kwa hiyo nikaa nahitaji kuapprove watu wrong na kuniamini mimi kwanza kabla sijaanza kufanya kazi na watu wengine. Lakini nazo collab za nje na ndani. So kwamba kuwa collab za hapa tu, nazo collab hadi za wasanii wa nje. Lakini nadhani management ndio inapanga nini kitoke, nini kifate. Okay, mimi kuhitajiwa, mimi ni mtoto wa kike of course, na kila mtu, yani kila mtoto wa kiume ambaye ana moyo, anajua kutamani, anapenda, lazima avutiwe, unaelewa, kama ni mwanaume kamili kama vile Mateja, unaelewa. Kwa kutamaniwa, kupendwa, kutongozwa kupo, lakini mimi kama Lulu nina choice zangu na watu wangu ambao nimejiwekea, huyu mtu ndo ninayemhitaji. Kwa hiyo nadhani pia hata hivyo after all tayari nishampata ambaye namhitaji, niko naye na tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo na sio msanii, na mimi sipendi mahusiano na msanii. Napenda wasanii wenzangu tubaki kuheshimiana. Jamani sitaki, niulize swali jingine. Sitaki. Mimi nimekwambia sitaki, sitaki kabisa. Tufanye swali jingine aka. Wewe unanitafutia maneno. Kwanza kabisa kwenye swala zima la Gigy Money alilikuwa ameliongea, nilisikia lakini sikutaka kulijibu kwa haraka wala kuliongea, au ningeonekana labda nimepanic au ningejibu ningeonekana maybe mtu akachukulia tofauti. Mimi sijachukulia kwa ubaya kwa aliloliongea. Kwanza kabisa kwenye swala zima la kuto kunijua, Lulu Diva hamjui. Kwa mimi mtu yoyote akisema hanijui, siwezi kucomplain wala sioni ni ajabu, kwa sababu kuna watu huko vijijini huko wanafikiria mpaka kesho Nyerere ndio rais. Tanzania ina watu karibu milioni ngapi sijui, milioni 50, watu karibia milioni 50. Sina imani katika watu milioni 50 wote watakuwa wanamjua Lulu Diva. Na ndio maana naendelea kuhustle katika mziki wangu, kufanya vizuri ili watu hata ukimuuliza mtoto anayekuwa hivi Lulu Diva ni nani, akakwambia ni nani. Kwa hiyo si complain wala sioni ni ajabu, kwa sababu bado naendelea kufanya kazi nzuri, bado kazi zangu zinaendelea kufanya vizuri na naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kama bado hajanijua, huenda kesho na kesho kutwa akaja akanifahamu. Kwenye swala zima la kusema nilikuwa mhudumu wa baa, pia sishangai. Labda nianzie hapo. Kabla mimi sijakuwa Lulu, nimesha hustle sana. Lakini sikuwahi kuwa mhudumu wa baa. Labda alikosea. Na pia simlaumu na wala sioni ni shida. Labda nikimuelewesha hapa anaweza akaelewa. Sijawahi kuwa mhudumu wa baa. Ila katika hustle zangu nishaifanya kazi dukani, duka la tena nakumbuka ilikuwa dada mmoja ambaye bwanaume wake alikuwa ni Ferooz. Huyo dada anakaa Marekani sasa hivi. Nilikuwa nafanya kazi pale Mlimani City mule ndani. Mule ndani kuna duka moja ilikuwa inaitwa Hollywood Fashion. Kwa mtu ambaye yuko Mlimani City muda mrefu sana pale atakuwa anakumbuka kwa kuna duka linaitwa Hollywood Fashion, nilikuwa nafanya kazi pale. Na Ferooz alishakuwa bosi wangu mimi, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni mwanamke wake, kwa ile duka alikuwa kama la kwake. Kwa hiyo alikuwa ni kama bosi wangu. Nilikuwa nauza duka. Baada ya hapo nikawa nafanya kazi za models, lakini pia nilishafanyaga kazi, nilishasomea hotel management baada ya hustling nini, kwa sababu mimi nimezaliwa kwetu peke yangu, mkubwa ndo ambaye naangaliwa. Kwa hiyo mimi ndo naangalia familia yangu, mimi ndo namwangalia mama yangu, mamangu ndo ananitegemea mimi, familia yangu ndo inanitegemea mimi. Kwa hiyo hata kazi mimi ndo nilikuwa naanza kujishughulisha kufanya kazi toka niko mdogo ili niweze kukidhi familia yangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyoona kwamba nafanya kazi Hollywood, nilipata hela. Baada ya kupata hela nikaenda kusomea hotel, nikawa nafanya hotel, nilifanya Zanzibar, nikaja nikashifti pale JB, ilikuwa pale Posta. Kwa hiyo nilikuwa Posta pale JB na nilikuwa reception nafanya kazi na nimesomea half chat changu kabisa. Lakini nilikuwa tukitoka hapo tunaenda Mlimani City pale, tukitoka kazini tuna have fun hivyo. Sijawahi kuwa hiyo wanasema ni nini? Mhudumu wa baa. Bado naendelea kuhustle katika muziki. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni jinsi gani na hustle na maisha yangu. Yeah.
Baada ya hapo pia nampenda sana Gigy Money, napenda kazi zake, nyimbo yake na Mpapapa nzuri sana naipenda.
We unadanga kisa ofa, hebu kunywa ulewe, hadi maji unakopa, usosi wa kengele, umezoea kuropoka, hebu kunywa ulewe, hadi maji unakopa, usosi wa kengele.
Simuonei mtu yoyote wivu. Yaani na sijawahi kuumbwa hivyo kumuonea mtu wivu, wala sijawahi kuumbwa niumie na maisha ya mtu, ila naumia na maisha yangu ili kufika pale ninapotamani. Cause najua hata kama nikiumia na maisha yake siwezi kuwa yeye. Tayari yule ni yeye. By the way, napenda tu kazi za watu ambazo wanazifanya, wanavyofanya juhudi katika mziki. Of course nampenda kama Vanessa. Vanessa Mdee anapeleka mziki mbali. She's international. Ukienda South Africa unasikia habari zake, ukienda wapi. Kwa mimi namuangalia kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kama Vanessa anafanya vizuri lakini akamchukia Vanessa kwa sababu tu anafanya vizuri. Lakini mimi nampenda Vanessa ili kusudi niweze kuona spirit ambayo yuko nayo vile alivyo. Lakini nampenda, napenda kazi zake, na katika wanaume ni wengi siwezi kumaliza. Kwenye moment ya Lulu ambayo amepitia, nimejifunza kwanza kuwa strong na kuongea na moyo wangu, sio na raia, yani na mtu ambaye anachokiongea yeye. Kwa the time ambayo Lulu amepitia, ingekuwa ni mtu mwingine asingeweza. Yaani mtu mwingine angetamani hata kufa. Kuna vigumu vingi sana Lulu amepitia. Vingi mno, yani mno, ninavyomaanisha mno ni mno. Mno amepitia yule mtoto. Kwa hiyo ina maana hata sasa hivi ndio maana mtu anakuambia kwamba ni bora atoke kwa sababu anaweza kupata rufaa au abaki. Mimi ningekuwa ni Lulu, ningekubali kubaki kule ili nikitoka niwe huru na maisha yangu. Kula baga zile Gucci Fendi, misinaga kuhafana mafrendi, kula baga kutoka mpaka wiki, kutoka mpaka weekendi, nilale Ramada, heri uniminye kimya kimya, mimi michezo kuita na dina sina, holiday nije China, mi sina gezo ni za kina Lina. Okay, that's my new song inaitwa Give It To Me. Unaweza kuipata kwenye YouTube channel yangu, ka subscribe pale, inapatikana Lulu Diva la Diva, Lulu Diva. And pia katika Instagram yangu iko juu pale link, unaweza kwenda kubofya Instagram yangu inapatikana Lulu Diva TZ, Snapchat Lulu Diva la Diva and Twitter Lulu Diva TZ. Nawapenda sana, asanteni sana kwa kuniangalia. Usikose kuangalia Global TV Online.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.